Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba amesema katika kuelekea mwaka mpya wa fedha 2024/25, miongoni mwa malengo na vipaumbele walivyojiwekea ni pamoja na kuongeza tija, ufanisi na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu, ambapo wameandaa mpango mahususi wa kupima utendaji kazi kwa kutumia viashiria vya matokeo utakaoanza kutumika katika mwaka huo wa fedha. Waziri Makamba ameyabainisha hayo leo Mei 28, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Mpango huu utaainisha vipaumbele vya serikali, mpango mkakati wa wizara na uhalisia wa eneo la uwakilishi. Aidha, mpango huu utawezesha mabalozi wetu na wakuu wa idara na vitengo kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia shabaha zilizoainishwa. Mheshimiwa Spika, aidha, wizara imejipanga kuimarisha sauti ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa ili kuimarisha zaidi hadhi na heshima ya nchi yetu katika anga za kimataifa. Mheshimiwa Spika, tutahakikisha kwamba katika majadiliano, mikutano ya kimataifa tunazungumza, tunapiga kura au kuamua kwa kuongozwa na maslahi ya nchi yetu, lakini vile vile kwa kuzingatia sera ya mambo ya nchi yetu, lakini vile vile sera yetu ya kutofungamana na upande wote.
Aidha, Waziri Makamba ameelezea faida mbalimbali zilizopatikana kupitia ziara zilizofanywa na baadhi ya viongozi hapa nchini akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, uhusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine duniani umeimarika. Nchi yetu imejiongezea marafiki na imeimarisha urafiki uliokuwepo na nchi mbalimbali. Mafanikio haya yamewezeshwa kwa sehemu moja na ziara zilizofanywa na viongozi wetu wa kitaifa kwenye nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai mwaka jana na Aprili mwaka huu, wizara iliratibu ziara 31 za viongozi wakuu wa kitaifa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ziara za viongozi wetu zimeiletea taifa letu mafanikio makubwa ya kiuchumi, na naomba kwa ridhaa yako niyataje machache kama ifuatavyo. Kwanza, ziara hizo zimeimarisha uhusiano kati ya nchi yetu na nchi marafiki zetu na taasisi za kimataifa, jambo ambalo linafungua milango ya kuongezeka kwa manufaa ya kiuchumi ambayo nchi yetu inayapata.
Nao baadhi ya wabunge waliopata wasaa wa kuchangia katika bajeti hiyo wamesema.
Umesema katika hotuba yako kwamba mtataka sasa mabalozi wao na mchango unaopimika kwa maana ya kuwa na KPI. Nakubaliana na wewe, lakini lazima pia iendane na vitendea kazi, Mheshimiwa Waziri. Iendane pia na kuwepo majengo. Kweli umesema ni muhimu sana kujenga taswira nzuri ya nchi yetu, lakini taswira nzuri ya nchi yetu inakuwa nzuri kama tunakuwa na majengo mazuri ya makazi na ofisi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, mpango wenu ule wa majengo, hapa nina takwimu chache tu, katika miaka kama miwili tumetumia karibu bilioni 50 kwa ajili ya makazi na ofisi. Kwa hiyo niwaombe pia Wizara ya Fedha, kwa sababu nyinyi ni waratibu, fedha zipatikane, tujenge majengo ya ofisi, tujenge majengo ya makazi, tujenge majengo ya vitega uchumi. Kwanza tutapunguza gharama zile ambazo tunalipa sasa, lakini pia tutapata fedha za kigeni kutokana na majengo hayo.
Kwenye swala, Mheshimiwa Spika, la diplomasia ya uchumi nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, hili swala ni kama kitendawili kwa raia wa kawaida. Hawaelewi kabisa, Mheshimiwa Spika, fursa za kiuchumi zinazotokana na diplomasia ya uchumi hawaelewi. Kwa hiyo tulimpa ushauri Mheshimiwa Waziri kutafuta mbinu mbadala, majarida, makongamano, vyombo vya habari, tuna redio, tuna TV, sio mipasho. Tuende tukaangalie na kutangaza fursa zetu za kiuchumi zilizoko huku chini.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, langu jina naitwa Gideon Gregory wa Jambo FM.